Mwanamke huyu alijipata akitokwa na kamasi jebamba baada ya jaribio lake la kumwibia mwanamke mwingine kutibuliwa. Yadaiwa tapeli huyu na wenzake ambao walitoroka walikuwa wamemshawishi mwanamke mwingine kuwatolea pesa kwenye akaunti yake ya benki kabla ya jaribio hilo kutibuliwa.
Akaanza kuniambia maneno ya kwetu nyumbani, akaniambia kama unataka usaidike na hiyo maneno itoke kwenu nyumbani, nataka pesa zenye zako ziko kwa account utoe zote uniletee, ubakishe 200 kwa account yako.
Aidha, wakazi wa Kiambu wakapata fursa ya kuweka kumbukumbu ya picha yake.
Nikaenda na huyo mama mpaka kwa nyumba, nikachukua ATM, tukakuja naye mpaka hapa kwa Equity agent kutoa pesa.
Mmoja akamuescort mpaka kwake nyumbani, wakachukua hiyo ATM card ya wakakuja na before wafike walimpigia simu because they had already exchanged the numbers ya wakamwambia ati wamekaa sana, waharakishe, masaa inaenda. So walipofika hapa, another gentleman came akamwambia, "Oh, kumbe ni fulani, karibu hata ujue nyumbani ni wapi." So unajua ni vile wanakujaga wanakuzoda, wanakushanganya ndio ukuwe confused. But her, she was so courageous. Alishika huyo mmoja akamdadia na akakataa naye kabisa.
Maafisa wa polisi walilazimika kuingilia kati kumwokoa kutoka kwa wananchi wenye ghadhabu. Hayo yakijiri, transfoma mbili za nguvu za umeme zimepatikana mapema asubuhi na wakazi wa kijiji cha Waguthu eneo la Kiambaa. Yadaiwa wezi waliokuwa wamezing'oa transfoma hizi walitoweka baada ya mlio mkubwa kusikika na nguvu za umeme kukatika.
Saa 8:15 hivi, askari wakiwa katika kambi yao walipigwa simu na wananchi na wakaweza kutoka kwa haraka, na wakati walifika hapo wakiwa pamoja na chief waliweza kukuta tayari transformer zimeangushwa chini, lakini wenye walikuwa wanatoa walikuwa wakati walisikia wanakuja walitoroka. Hakuna hata mmoja aliweza kupatikana kwa sababu wakati waliona gari yao kwa umbali walitoroka.
Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi huku ikishukiwa wezi hao huenda walikuwa wakishirikiana na baadhi ya maafisa wenye nia mbaya kutoka kampuni ya Kenya Power.